Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati Simba Sports Club wakishuka dimbani Jumatano hii uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuwavaa Polisi Tanzania kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Kikosi hicho kimeendelea na mazoezi yake katika viwanja vya Bunju, huku kocha Sven Vandenbroeck akifafanua kuhusu Mugalu na Onyango pale aliposema Chris Mugalu yupo vizuri baada ya majeruhi na Joash Onyango amerudi baada ya kupata majeruhi tukiwa Nigeria. Kuna uwezekano kesho wakacheza, lakini uhakika zaidi ni mchezo ujao wa Jumapili. Pia kocha huyo amethibitisha kwamba Larry Bwalya atakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania hapo kesho katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kwa sababu ya matatizo ya kifamilia. Wakati huo huo, imeelezwa kuwa nyota wa kikosi cha Namungo FC inayoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa imepenya katika hatua ya mchujo, Shiza Ramadhan Kichuya amefungiwa miezi 6 kuendelea kukitumikia kikosi hicho cha Namungo FC. Habari zinaeleza kuwa nyota huyo wa zamani wa Simba Sports Club alisajiliwa na timu hiyo akiwa na mkataba na klabu ya Pharco ya Misri. Shiza Ramadhan Kichuya alijiunga na klabu hiyo msimu wa 2018 akitokea Simba Sports Club na aliondoka katika timu hiyo ya Pharco kimya kimya kutokana na kukosa namba ya kudumu katika kikosi cha kwanza ambapo alicheza jumla ya michezo mitatu pekee. Shiza Kichuya alirejea Simba Sports Club msimu wa 2019-2020 ambapo alisaini mkataba wa miezi 6. Hivyo kwa kosa hilo Simba Sports Club imepigwa faini na FIFA ya kiasi cha dola 130,000 ambazo ni takribani shilingi milioni 300 za Kitanzania. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.